Sidhani kama kuna mwanamke ambaye hatamani kuingia katika maisha ya ndoa. Nyie maisha ya ndoa kuna raha yake bwana, acheni. Dada wa star wa muziki wa Bongo Flava hapa namzungumzia Esma Platnumz. Kwa mara nyingine tena ametangaza kuingia katika maisha ya ndoa. Tunakumbuka kwamba Esma mwaka jana alifunga ndoa na moja kati ya wafanyabiashara hapa nchini, namzungumzia Msizwa, lakini kwa bahati mbaya ndoa hiyo haikudumu kwa muda mrefu sana. Sasa kuanzia hapo hatukusikia Esma ana date na nani wala kuzungumzia chochote kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi. Mimi naitwa Lanka Ting, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, nasomeka kama Rick Media, lakini pia usiache kutucheka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook kama Rick Media TZ, utakuwa umetisha kinoma noma. Dada wa star muziki wa Bongo Flava Esma Platnumz kwa mara nyingine tena amesema kwamba anatamani kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa sasa yupo kwenye mahusiano ambayo hataki kabisa kuyaweka katika mitandao ya kijamii na hisi anaogopa yasije yakatokea mambo ya kutokea, vishada visije vikapita na asali wa moyo wake. Esma akifanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini amesema kwamba kwa sasa yupo kwenye uhusiano mzuri tu na mmoja kati ya wafanyabiashara na mtu mwenye akili zake. Esma na wafanyabiashara, acheni tu. Na hawezi kuyaweka katika mitandao ya kijamii, so tutachukua muda kidogo kumfahamu na anytime wanaweza kutangaza ndoa. Amesema kwamba mpaka ifikapo mwezi wa 12 itakuwa tayari ameshabeba ujauzito na watapata mtoto aidha wa kiume au wa kike. Atakayekuja yeye atampokea na atashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Lanka Ting.